Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu watazamaji wa chaneli yetu, leo tumekuja na maudhui mafupi. Maudhui ya leo tunakusudia tukumbushane juu ya kuleta furaha kwa Muislamu. Ama kama kuna nyakati Muislamu anatakiwa kupewa furaha ama kuingiziwa furaha katika moyo wake, ni katika siku ya Idi, siku ambayo watu wote wafurahi, watu wote wakaburudika, lakini wapo miongoni mwa watu wakakosa furaha kwa siku hiyo. Inatokea Allah akampa mtihani mmoja katika watu, mtihani ukawa maradhi, mtu huyo akashindwa kufurahi siku kama hiyo kwa maradhi yake. Lakini muda mwingine Allah akampa mtu mtihani wa kukosa kipato, kwa maana riziki, familia ikakosa chakula, watoto wakakosa kuvaa, mtu huyo huwa anakosa raha kwa mtihani huo. Ama kwa shabaha kubwa, kwa yule ambaye amewahi kujaliwa watoto, huwa ni uzito mtu ukifika siku ya Idi, familia yako kwa maana ya watoto na mke wakose chakula ni uzito sana, unakosa raha wewe kama Muislamu au kama mwanaume. Kutokana na hayo mambo ya kukosa na watu kukosa raha, ndio maana hata Uislamu ukaweka kitu kinaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ukisoma miongoni mwa malengo yake kama ilivyokuja katika hadithi ya mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abdullah bin Abbas, hadithi aliyoipokea Imam Abu Daudi, akaipokea Imam Ibn Majah, hata katika Bulughul Maram ameileta Imam Ibn Hajar al-Asqalani, hadithi ambayo ni sahihi, amesaisha Imam Al-Hakim. Anasema Abdullah bin Abbas, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Ibn Abbas anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifaradhisha zakatul fitri. Ameifaradhisha kwa lengo gani? Anasema lengo la kwanza tuhratu liswaimi, lengo la kwanza kumtaharisha aliyefunga, minallahawi warrafath, kutokana na uchafu na mambo ya kipuuzi. Tunafunga lakini ndani ya funga tunafanya mambo ya kipuuzi na mambo machafu. Unaweza ukafunga lakini katika jamii yetu tunaishi dini mchanganyiko, wanawake wakitembea ovyo, mambo ya kazi tunasema uongo, tunasengenyana. Ikaja zakatul fitri kwa lengo hilo la kwanza. Lakini lengo lingine litu'matu lilmasakin, na hapa ndo maudhui yetu, mahali shahid palipo, kwa lengo la kuwalisha maskini. Tumetanguliza mwanzoni kusema kufika siku ya Idi kuna baadhi ya watu wakakosa chakula. Sasa lengo la zakatul fitri, watu hao nao wapate chakula ili iingie furaha katika mioyo yao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja ya maneno yake anasema, ukiacha mambo ya faradhi ambayo Allah amemwambia mwanadamu ayafanye, mambo hayo mwanadamu akiyafanya Allah husikia raha sana. Ukiacha mambo ya faradhi kama kufunga mwezi wa Ramadhani ni lazima. Allah akimuona mja amefunga akamlazimisha kufunga na mja akafunga, Allah hufurahi sana. Lakini kuna kitu kingine, ibada ya swala. Swala ni lazima. Endapo Allah akimuona mja wake ameingia katika swala anaswali, Allah hufurahi sana. Nimemwambia mja wangu aniabudu na ameniabudu. Ukiacha mambo haya ya faradhi, Mtume anasema jambo lingine ambalo Allah anapenda ni Muislamu kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzie. Ikiwa ni jambo la kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzie ni Allah jambo analopenda, basi miongoni mwa siku ambazo Muislamu anatakiwa kupata furaha ni siku ya Idi. Ndio maana tunasema zitoke zakatul fitri kwa umuhimu mkubwa, kwa lengo wa kutiana moyo na kupeana furaha. Jamii ziko watu chungu mzima, kuna maskini lakini pia kuna mayatima. Na hapa kwenye mayatima wengi tumejisahau nao. Wengi tumefikia hatua mayatima tumewajengea nyumba za mayatima, kitu ambacho Uislamu haiko hivyo, hakuna mafundisho haya. Yatima katika Uislamu hajakosa sehemu ya kulala wala ya kula.
Ukizunguka katika maeneo tofauti, mijini, wapi, tunaona kuna wale watoto wasiokuwa na wazazi. Wale watoto ukizunguka miaka yako yote huwezi kukuta hata siku moja kuna mtoto amekufa kwa sababu amekosa chakula. Yatima hajakosa chakula, alichokosa yatima ni ile rahma, upole, yani ile unavyomfanyia mwanao ndo yatima anataka vile. Kwa hiyo siku ya Idi kuna mtoto kama huyu yatima anataka upole, wewe umfanyie ile, umpe mavazi, umpe chakula, umsogeze karibu. Haya ndiyo miongoni mwa mambo mema. Islam, tukifanya hivi huwa tunakumbushana, huenda Allah katika haya tunayoongea akamjalia nusra mmoja wetu. Tunayasema haya pengine yanakumbushwa au tunayasahau nayo, hatuyasemi mara kwa mara, lakini miongoni mwa mambo muhimu ni haya kukumbushwa, hasa kwa siku hizi za mwisho za Ramadhan. Watu wajihime sana. Kama unacho Allah amekujalia, usisite, usiache kujidhulumu ukaacha kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni muhimu kwako, ni muhimu kwa jamii yako. Toa kwa nia yako, Allah atakulipa kwa nia yako. Unachokifanya ni kidogo, lakini mbele ya Allah ni kikubwa mno. Usidharau wema wowote, hata kama ni uzani wa mdudu chungu, wala usidharau maasi yoyote, hata kama kwa uzani wa mdudu chungu. Wengi tumekuwa watu wa kudharau kitu kidogo, lakini ukiangalia hata kwa tafsiri ya maisha ya kawaida, punje ya mchele ni ndogo mno, ikaongezeka na nyingine na nyingine mpaka ikainua jiwe la kilo. Baada ya kusema hayo, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.